Katibu wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilala, Comrade Mtiti Jilabi, amewataka wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Jangwani kusoma kwa bidii, kuwa na nidhamu, kuwaheshimu wazazi na walezi, jambo ambalo litawasaidia kupiga hatua katika nyanja mbalimbali katika masomo yao. Akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Jangwani iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Ilala imefanya ziara katika shule hiyo kwa ajili ya kuangalia namna ya kutatua changamoto mbalimbali pamoja na kujadili maendeleo. Na hapa Comrade Jilabi anaungana na wanafunzi kuimba nyimbo za kizalendo na kutumia fursa hiyo kuwaelimisha wanafunzi hao kuhusu majukumu ya Jumuiya ya Wazazi CCM, huku akiwataka kuwa na nidhamu pamoja na kuwaheshimu wakubwa.
Kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. Mbili, kuwahamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya mwanzo, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Tatu, kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli zote za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa letu. Nne, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Tano, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Makofi kwa ujumla. Ndugu wanafunzi, hayo ndiyo malengo ya jumuiya ya wazazi kwa mujibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi inayotufanya tuje kuwaona. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nimewafafanulia kwa utangulizi, lakini nilikuwa naomba, kazi yangu kubwa kama katibu wa jumuiya ya wazazi ni kufikisha salamu ambazo alizungumza mlezi wetu, rais wa nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan. Alizungumza kwenye baraza la wazee la mkoa wa Dar es Salaam, akasema hivi, anawaomba vijana wote Anawaomba wanafunzi wote, tunapokuwa na utaratibu wa kuja aidha mashule, wa kwenda maeneo yoyote, tunajaribu kuwaheshimu wazazi wetu, lakini pia tujaribu kuwaheshimu walezi wetu. Unapanda daladala au chombo cha usafiri, mmechanganyika na wazazi, mmechanganyika na watu wazima, mnawapisha kukaa kwenye siti. Hiyo ndio salamu. Tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo ndio salamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vijana wake nchini Tanzania.
Makamu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Jangwani Paulina Haweda, mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya shule Mwalimu Salumu Kilipi Mwamba, wamesema kuwa wamefurahishwa na ujio wa kamati ya utekelezaji wa jumuiya ya wazazi CCM Ilala, huku wakibainisha kuwa changamoto iliyopo ni umaliziaji wa choo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Tumefurahishwa sana na ujio wa wageni wetu kutoka Jumuiya ya Wazazi ya Wilaya ya Ilala, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Tumefurahishwa pia na nasaha walizowapa wanafunzi wetu hususan katika masuala ya nidhamu na kujisomea kwa bidii. Pia wamesikiliza mafanikio ya shule yetu na changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo, na wameahidi kutusaidia kulingana na watakachoweza. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana katika shule yetu ya Jangwani. Shule yetu ina wanafunzi 1248 na ni wasichana tu wanaotoka mikoa mbalimbali Tanzania, hususan wa kidato cha 5 na cha 6, na tuna taasisi 4 katika shule yetu. Kuna wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 wanaosoma taasisi ya CBN, PCB, HGE na EGM. Changamoto ambayo imeonekana kubwa kidogo ni moja ambayo ni umaliziaji wa choo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum ambacho kimeshajengwa lakini kimefikia hatua ya kumalizia tu, na mdau aliyekuwa anasaidia kujenga hicho choo alikwama kidogo. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ni kubwa kidogo kwa sasa hivi, lakini changamoto zingine ndogo ndogo shule inaendelea kuzitatua moja baada ya nyingine.
Tunashukuru sana kupata ugeni wa uongozi wa CCM wazazi kwa wilaya yetu ya Ilala. Wamefika na wamekuwa na ziara nzuri, wamejifunza na kupata taarifa ya shule na kuangalia maendeleo ya shule katika wilaya hii ya Ilala. Lakini pia wamewaona watoto na kuongea nao na wamewauliza maswali mawili matatu kupata taarifa rasmi kutoka kwa mkuu wa shule na watoto. Wamefurahi, wamepokelewa na watoto, wamezungumza nao na wamejifunza mambo mengi kutoka kwa watoto. Lakini baadaye tumekuwa na kikao pamoja na bodi ya shule na ofisi ya mkuu wa shule pamoja na wazazi, na tumefurahi ujio wao, wamejifunza vitu vingi, wameeleza dhamira ya uongozi wa jumuiya ya wazazi katika wilaya hii ya Ilala kutembelea shule na mojawapo ya mambo yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hata hivyo, wajumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi CCM Ilala wamewataka wanafunzi wajilinde ili waweze kutimiza ndoto zao, huku katibu wa wazazi kata ya Upanga Magharibi Baraka Bulebo ameeleza kuwa maagizo yote walioagizwa na katibu wa wazazi CCM Ilala wanakwenda kutekeleza kwa wakati.
Nashukuru sana kwa ujio huu. Ujio huu umenifundisha mambo mengi, na mambo yote tuliopewa kama maagizo tutayafanyia kazi. Tutakapokwama tutashirikisha wilaya ili iweze kuwasaidia hawa watoto, na shule zingine pia tutaenda kupeleka ujumbe.
Sisi ni wanawake, tunatakiwa tusome, tujitambue kwenye vichwa vyetu, lakini tuhakikishe tunakwenda kupata yale malengo yetu ambayo tumeyatarajia. Tumeelewana? Tusikubali kabisa, lazima tujilinde. Mtajilinda? Kweli? Mnaniahidi? Mimi naomba, nataka kesho na kesho kutwa tupate marais kutoka kwenu. Inawezekana, si ndio? Tupate mawaziri kutoka hapa, si inawezekana? Wabunge kutoka hapa, si inawezekana? Mapilot, si ndio? Inawezekana. Walimu, huwezi kufikia hizo ndoto kama hujapita mikono ya walimu hawa, si ndio? Kwa hiyo walimu ni chachu ya sisi kufika tunakotaka. Kwa hiyo tuwaheshimu walimu wetu, tuwaheshimu wazazi wetu.
Tuwaheshimu na wazazi wa wenzetu.
Noeli Lukanuga, Uhondo TV, Dar es Salaam.